Moja kati ya stori kubwa ambayo imejitokeza ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wake Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi kwa sababu katiba halali ya Yanga ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2011 haitambui uwepo wao. Uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wanachama wa Yanga wakiongozwa na Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo kushinda kesi waliofungua mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam mwezi Agosti mwaka jana, wakipinga katiba ya mwaka 2010 ambayo iliyoweka madarakani bodi ya wadhamini ya Yanga na uongozi mzima chini ya Rais Engineer Hersi Said. Wanachama hao katika madai yao wameieleza mahakama kuwa wanaitambua katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011 na sio vinginevyo. Mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili imewapa ushindi wanachama hao kufuatia kujiridhisha kwamba katiba ya Yanga ya mwaka 2010 haitambuliki kisheria na haipo katika rekodi za RITA, na katiba pekee inayotambulika ni ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011. Sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga. Matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Bodi ya wadhamini ya Yanga kwa mujibu wa katiba 1968 iliyofanyiwa mabadiliko 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini ya klabu hiyo. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini ya Yanga wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Engineer Hersi Said kuachia madaraka, huku wakitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Rais Engineer Hersi Said akishindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kama alivyoamrishwa, atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Haya yanatokea katika kipindi ambacho klabu ya Yanga imekuwa katika utulivu mkubwa, huku ikivuna mafanikio lukuki ya ndani na nje ya uwanja chini ya udhamini na ufadhili wa kampuni ya GSM. Amri hii ya mahakama ni pigo kubwa kwa wanachama na mashabiki wa Yanga kwa sababu katika kipindi cha uongozi wa sasa wameiona timu yao ikiwa imara kutokana na usajili wa wachezaji bora wa ndani na nje ya nchi. Ni nini kitatokea zaidi? Tusubiri na kuona. Engineer Hersi Said alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee wa nafasi ya urais kwenye uchaguzi uliofanyika Julai 2022 na kumfanya aweke rekodi ya kuwa rais wa kwanza wa Yanga kutoka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.